Neno letu la siku ya leo lina kichwa kinasema kujiwasilisha kwa Bwana. Kujiwasilisha kwa Bwana. Submitting ourselves to God. Tulipokuwa Mwanza, naongea na wake na kuna maneno niliwaambia wake. Niliwaambia hivi, watu wengi sasa hivi, na sio tu sasa hivi, wengi tukiuliza umeingia kwenye ndoa wakati umeokoka au kabla hujaokoka, sasa tukakuta asilimia kubwa ya wengi wameingia kabla hawajaokoka. Haleluya. Na wakati wanaingia kabla hawajaokoka, imani zao waliziweka kwa waume, imani zao hawakuziweka kwa Bwana. Na kwa sababu hiyo likitokea jambo lolote ndani ya nyumba, imani ya wale wake inatikisika au inakufa kabisa, kwa sababu mategemeo yao waliyaweka kwa waume. Na ndio maana huwa tunawafundisha singles, tunawaambia usiingie kwenye ndoa kwa sababu maisha magumu, kama unatafuta mwenza ambaye kidogo mkiingia kwenye ndoa mtasaidizana maisha, au usiingie kwenye ndoa kwa sababu ya miemko ama hisia. Haleluya. Kwa sababu unaweza ukaingia kwenye ndoa na miemko yako, na kwa sababu ya miemko na hisia, alafu bado mwenza wako asikutosheleze. Yaani mnaweza mkawa kwenye swala la tendo, lakini unaona kabisa bado yani sijafikishwa pale nilipokuwa napataka kufika. Yaani bado hisia zangu hazijafika pale palipokuwa panatakiwa kufika, yani nitulizwe. Kwa hiyo unaweza ukashangaa umemaliza, lakini ndani mwako bado unatamani kuendelea. Haleluya. Na ukaona kabisa jamaa uliye naye bado hana uwezo wa kukufikisha. Lakini inaweza isiwe tu hivyo. Mnaweza mkawa mko ndani ya ndoa lakini hamuelewani. Kwa hata mkiingia kwenye swala la tendo la ndoa, hakuna sehemu, yani hakuna raha. You don't enjoy anything. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa huwa tunawaambia singles, kabla hujaingia kwenye ndoa hakikisha umejiweka vizuri na Bwana. Na ukijiweka vizuri na Bwana, automatically utajua mapenzi ya Mungu ni yapi, ambayo ukiingia kwenye ndoa hautaenda kufata mapenzi, lakini utaenda kulitimiza au kuyatimiza mapenzi ya Mungu kwenye ndoa yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wanawake wengi leo hii, wake wengi ambao wako kwenye ndoa leo hii wanapitia kwenye mikiki mikiki na mitikisiko kwa sababu imani zao zilikuwa kwa wanaume. Kwa mwanaume alipogeuka, imani zao zikasheke. Mwanaume alipoenda akatembea na mchepuko, mwanamke imani yake inashuka. Sasa kuirudisha ile imani, anataka mpaka mwanaume sijui afanyaje, maana kwa sababu tayari kesha tembea na mchepuko, si ndio? Kesha tembea, kwamba hauwezi ukasema hivi, ngoja niende nikapazibe pale alipokuwa ametembea napo, tuanze upya, yaani iwe kwamba hajatembea naye. Sasa haiwezekani. Kesha tembea. Kama ni mtoto kesha patikana, yani sperm zishaingia, hakuna namna ya kuweza kurudisha hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe matengenezo yako yanatakiwa yawe katika Kristo Yesu. Imani yako inatakiwa iwe katika Kristo mfalme, ili kusudi chochote kile ambacho kinaweza kutokea kwa ajili ya kudisturb ndoa yako, wewe imani yako isisheki. Haleluya.
Ninaposema imani yako iwe katika Kristo Yesu, inamaanisha tegemeo lako wewe kwenye maisha yako ni Yesu. Tegemeo lako wewe kwenye maisha yako sio mume. Na ndio maana huwa tunawaambia watu, what if mume wako akifa leo, na ndo alikuwa tegemeo, ndo alikuwa faraja ya moyo. Haya, leo kadondoka. Faraja hiyo unaitoa wapi? Unaipata wapi sasa? Utaamua tu useme kwa kweli tuzike haraka haraka nikatafute faraja nyingine. Haleluya. Na bado unaweza ukasema hivi, tunazika haraka haraka nitafute faraja nyingine, lakini bado unaweza ukashangaa ukilala usiku unamuota. Unaota. Si zinatokea, kuna wanakuja wake ambao wamefiwa na waume zao. Zinatokea sana. Haleluya. Na hii inakuwa kwa sababu ya changamoto ambayo wanawake wengi tegemeo wameliweka kwa wanaume. Na mimi nikwambie kabisa siku ya leo, mume wako fuata taratibu zote na kanuni zote ambazo Biblia inakutaka ufanye. Fuata. Haleluya. Lakini imani yako iweke kwa Bwana. Jitahidi, muombe Mungu akusaidie, imani yako usiweke kwa mwanadamu. Yaani usiweke kwa mwanadamu yoyote. Jana nilikuwa nawafundisha, nilikuwa nawaambia watu, nikamwambia kuna sehemu nilikuwa nasoma about eating Christ. Ndio Yesu ni chakula na Yesu ni kinywaji. Haleluya. Sasa tunapozungumza kwa habari ya Kristo, tunazungumza kwa habari ya neno. Kwa hiyo nikawa nafundisha kwa habari ya kula neno la Mungu. Eating the Lord, eating Christ. Ni kula neno la Bwana. Kuhakikisha kila siku unakula hicho chakula. Haleluya. Usipopata chakula sahihi katika hali ya kibinadamu, usipopata chakula sahihi, lazima mwili wako uwe dhaifu. Unapopata chakula ambacho sio well balanced food, lazima mwili wako uwe dhaifu. Sasa kwenye spirit zetu kuna chakula tunachotakiwa kukila kila siku na ni sahihi, ili spirit zetu ziwe vizuri, ziwe active. Na ambapo imani, watu wa Mungu, sio kitu cha mwilini. Imani ni jambo la rohoni. Haleluya. Ndio maana Biblia inatuambia ni kuwa na uhakika wa mambo tunayotarajia hatujayaona. Haleluya. Hichi ni kitu very yani ni spiritual. Hakijaonekana bado, lakini tunatakiwa tukiamini. Ni ngumu kuamini kitu ambacho hukijakiona kwa namna ya kibinadamu. Ni ngumu. Haleluya. Ili uweze kuweza kufanikiwa kuamini, ni lazima rohoni uwe active. Ndipo utaweza kuamini kitu ambacho bado hujakiona. Ndio maana watu wengi mnapewa maono na Mungu, mnasemeshwa na Mungu vitu mbalimbali, lakini imani inapungua. Unaanza kuwaza, hivi Mungu anaelewa? Anaelewa hichi anachozungumza na mimi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mambo Mungu anayozungumza na wewe, Biblia inasema mawazo ya Mungu yako juu sana zaidi ya mawazo yetu. Njia zake ziko juu zaidi ya njia zetu. Haleluya. Kwa hiyo jambo lolote ambalo Mungu anazungumza na wewe ni juu zaidi ya kile unachokifanya wewe. Hata kama kwa kibinadamu unakiona ni kidogo. Sasa kukifanya kiweze kufanyika kwenye mwili. Neno hili la leo ndio linatuhusu. Submitting ourselves to God. Kuyaishi mapenzi ya Mungu. Kuyafuata mapenzi ya Mungu. Hatuwezi bila kusubmit ourselves to God. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tunaweza tukatoa sadaka. Tunaweza tukajitahidi kufanya worshiping and doing this and that. Lakini kama hatutaamua kujisalimisha sisi wenyewe kwa Bwana, kwa kuyafuata mapenzi ya kwake, automatically hakuna namna ambayo tutaweza kutoboa kwenye maisha yetu. Sasa mtu wa Mungu, ni ngumu kusubmit kwa Mungu wakati hata hujajui mapenzi yake. Ni ngumu. Kwa sababu tuna wake wengi ambao wanaishi lakini mapenzi ya Mungu hawayafahamu.
Wako kwenye ndoa. Jana nilikuwa nawafundisha singles hapa, naambia Mariamu na Yusufu. Yusufu alikuwa anajua Mariamu amebeba kitu gani. Lakini wewe leo mume wako hajui umebeba kitu gani. Na wewe mwenyewe hujui mume wako amebeba kitu gani. It is dangerous. Ni hatari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vyovyote inaweza ikawa ngumu kwako kusubmit yourself to God. Unaweza ukawa unajichukua kwa namna ya kimwili, unajiangalia wewe tu binafsi wa kwako, ambayo ndio matakwa ya kwako. Ukiingia kwenye maombi, wewe ni Mungu, tumbo langu kwa nini hujaweka mtoto mpaka sasa hivi? Lakini kiuhalisia you have not submitted yourself to God. Wewe mwenyewe tu Mungu akikuangalia anaona kabisa wewe haujajisalimisha kwa Bwana. Mapenzi ya Mungu hata kuyajua huyajui. Sio kuanza kuyafanya, kuyajua tu huyajui. Lakini ni rahisi kwenda kwa Bwana na kumlilia vilio vyote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusomee Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Tasoma Samueli wa kwanza sura 15 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema, wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa enda ukawapige Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala msiwaachilie, bali waueni mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda.
Anasema wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hapa Samueli anamweka sawa Sauli, anamwambia hivi, basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana, yani submit yourself to God. Usitumie njia ya kwako, usitumie akili ya kwako. When we are speaking about submission, tunazungumza obedience. Tunazungumza kwa habari ya utii. Haleluya. Huwezi ukasubmit yourself to God yani kama hujaamua kumtii Mungu. Unapomtii Mungu ndio hatua ya kusubmit yourself to God. Ndio maana Samueli anamwambia Sauli kwamba hakikisha isikilize sauti na maneno ya Bwana. Yaani kwenye kila sauti na maneno ya Bwana, fuata hayo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza na wewe mke. Leo hii inawezekana ndoa yako inapita katika hali ya uchungu. Na inawezekana pia haipiti katika hali ya uchungu. Lakini kwa vyovyote tu kuna namna unajiona tu kwamba mbona na nipo tu. Labda kama hauna Mungu, unaishi tu, hauna Yesu ndani mwako. Lakini kuna namna ambayo kuna watu makusudi, kuna vitu vinapiga kelele hapa. Kuna mambo yanapiga kelele ambayo unatakiwa uyafanye, lakini bado hujaamua kusubmit, hujaamua kusikiliza maneno ya Bwana na sauti ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo unajikuta mambo yako mengi yanashindwa kwenda. Vitu vyako vingi vinashindwa kwenda. Ndoa yako inakuwa kwenye wakati mgumu. Jaribu kuimagine wewe kama mke haujasimama katika mapenzi ya Mungu. Mume wako pia hajasimama kwenye mapenzi ya Mungu. Mnaishije humo ndani? Mnaishije? Haleluya. Itakuwa tu ni kama wale watu ambao wanasemaga Mungu ni wetu sote, kwamba anatunyeshea mvua waovu na wema. Sawa, Mungu anatunyeshea mvua waovu na wema. Haya, position ya kwako, kwa sababu Yesu anasema aliye anayekaa ndani yangu na mimi ninapokaa ndani yake, huyo ndio atakayezaa sana. Haleluya. Kwa kuna vitu haviendi kwenye ndoa yako, kuna mambo hayaendi kwenye ndoa yako, na sio tu kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako. Hauzai kila unalojaribu kulifanya linashindwa kuleta yani hauwezi, hauzai, no production. Kwa sababu Kristo mwenyewe hayuko ndani mwako. You cannot submit yourself if Christ is not within you. Hallelujah. Hauwezi ukasema una submit kwa Mungu kama Yesu hayuko ndani mwako. Kwa sababu kumtii Mungu, kusubmit kwa Bwana, haya yote tunazungumzia ni matendo ya rohoni. Ni mambo ya rohoni. Na ndio maana siku zote katika hali ya kawaida ni ngumu kukubaliana na Mungu akizungumza na wewe ukiwa mwilini. Ni ngumu. Mimi Mungu wakati ananiambia nimekuita kwa mtumishi, nikasema hapana. Mimi huwezi ukanipeleka kwenye utumishi. Mimi najua naweza kufanya biashara. Utumishi mimi siwezi. Kwa sababu gani? Nilikuwa naangalia kwa hali ya kimwili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa namna yoyote kabisa huwezi ukatii ukiwa mwilini. Ni ngumu. Ni lazima uhakikishe unatoka mwilini unarudi rohoni ili iwe rahisi kwako kuweza kusubmit kwa Bwana. Na itakuwa ni rahisi kwako kujua mapenzi ya Mungu kwenye eneo la lolote ulilopo. Na hata sio shida, mtu wa Mungu. Jana nilikuwa naambia hapa, ni ile tu wewe mwenyewe ukiamua sasa hivi, mimi kuanzia sasa nimeamua kumtafuta Bwana. Saa fulani lazima niingie kwenye maombi. Muda fulani lazima niingie kwenye kusoma neno. Kila siku, kila siku kuna kitu lazima tu utakipata, na kuna namna ambayo utaanza kidogo kidogo kuyajua mapenzi ya Mungu, na Mungu ataanza kukuvunja vunja, kukutengeneza tengeneza, kujua namna gani ya kuweza kusubmit yourself to God. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaona kabisa Samueli anamweka sawa Sauli mapema. Anamwambia sikiliza sauti na maneno ya Bwana atakayosema na wewe, yasikilize hayo. Anamaanisha nini? Submit to the word of God. Submit yourself kwenye neno lolote ambalo Mungu anazungumza na wewe. Mungu amezungumza na wewe kwenye ndoto mambo mengi. Umeshawahi kusubmit? Umeshawahi kukubaliana naye? Umeshawahi kuyafuata? Kwa sababu huo ndio uzima. Neno la Mungu ni uzima. Jana niliwaambia na kwenye ndani ya uzima ndipo tunapopata nuru. Nuru ipati pasipokuwa na neno. Haleluya. Kwa unaweza ukawa unatembea unasema niwe nuru, na haingii tu nuru ya kawaida. Haleluya. Nuru inaingia panapokuwa na neno. Ambapo kwenye giza lolote ndipo unapoweza hiyo nuru inapoingia giza linaondoka. Lakini ili giza haliondoki kama hauna neno, mtu wa Mungu. Ndio maana tunaambiwa tuhakikishe tunakula neno la Bwana. Tunaliishi neno la Mungu. Tusomee Samueli hiyo hiyo 15 mstari wa 7 mpaka wa 9.
Tusoma. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri wanaokabili Misri. Akamkamata Agagi mfalme wa Waamaleki yu hai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wanakondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa.
Sauli akaamua kuangamiza vibaya vyote, alafu vizuri vizuri akaamua kuviacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alienda against the word of God. Na hii ni kwa sababu ya submission. Hakusubmit himself to God completely. Na huyo ipo. Ipo. Ndio maana wanawaambia watu, mara nyingi wanawaambia Mungu unaweza kumsikia anakuambia hivi, nenda sehemu fulani kuna shilingi 5,000. Utakimbia haraka. 5,000 umesikia? Milioni 1, 100,000 umesikia? Utakimbia. Lakini Mungu unaweza kumsikia anakuambia, nakwambia nenda mlimani funga siku 7 kavu. Changamoto. Ndio haya mazuri tunayaacha. Mabaya ndio tuna Yaani ameamua kuchagua kitu kibaya ndio akakivuruga, alafu kizuri akakiacha. Anapenda mazuri mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mwanzoni nikakwambia Ili uweze kusubmit yourself to God, ni lazima mtu wa Mungu uwe rohoni. Ili somo tena lingeweza kuwafaa watumishi wa Mungu, kwa sababu watumishi wa Mungu wengi wanachaguaga maeneo mazuri. Kumtumikia Mungu hakunaga sehemu mazingira mazuri na mabaya. Haleluya. Hakuna. Mungu amekutaka sehemu yoyote. Serve him. Serve him. Bila kuangalia mazingira. Tena kwa furaha. Tena kwa amani. Haleluya. Unapomserve Mungu kwa manunguniko, nothing happens. Hakuna kinachotokea. Tumikia Mungu kwa furaha. Tumikia Mungu kwa amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na wewe mke hapo ulipo, Mungu anasemezana na wewe mambo mangapi? Hayo unatakiwa uyaishi kwa furaha na kwa amani. Watu wa Mungu, ndoa zenu nyinyi, furaha ya ndoa zenu, amani ya ndoa yenu, ya ndoa zenu iko katika kusubmit yourself to God. Kwa sababu Mungu anategemea kwamba wewe kuna namna ambayo lazima ujue mapenzi yake. Na katika kujua mapenzi yake anajua wewe una ndoa. Anajua kabisa una ndoa. Na kwa sababu hiyo lazima atataka ndoa yako iwe na furaha, ndoa yako iwe na amani. Mungu sio katili wa kufanya ndoa yako isiwe na furaha. Sio hivyo. Haleluya. Hebu tusome Yohana sura 3 mstari wa 16 haraka haraka.
Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Haleluya. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee kwa ajili yako wewe, ili kila amwaminie asipotee. Kwa vyovyote vile ndoa yako isipotee, wewe usipotee. Sasa kama unaona ndoa yako inapotea, vitu vyako vinapotea, kuna kitu hakijakaa sawa hapa. Haleluya. Anasema kila amwaminie, submitting to God. Kwamba unasema I have to submit myself to Lord, kwamba kuanzia leo mimi ninamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na kama Yesu atakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, I'm ready for anything atakachoniambia mimi. Si Bwana wako. Tunaelewana watu wa Mungu? Yesu ndio, yani ndio operator wa kwako, ambaye Biblia inatuambia kila amwaminie asipotee. Kwa mimi huwa nikiangalia sehemu yoyote nikiona kuna changamoto, narudi hapa naambia Bwana, kuna sehemu labda nimepwaya kwenye imani yangu, kwenye kumwamini Bwana. Kwa nini kama kuna kupotea hapa? Mimi maombi ya malalamiko nishayakataa kabisa. Siyataki. Maombi ya malalamiko? Mwambia Mungu, mimi nimeshakuelewa. Yaani kama kuna jambo halijakaa sawa, changamoto ni kwangu mimi kukosa maarifa kwenye hilo eneo. Kuna maarifa yamenipungua kwenye hili eneo. I have to search for it. Na nisaidie Roho wa Bwana. Hallelujah. Eating Christ. Kumla Yesu, kula neno lake watu wa Mungu, upotei. Upotei. Na ndio maana anasema kila amwaminie. Ndio maana kila atakayeliamini neno la uzima, kila atakayeliamini neno la Mungu hawezi kupotea, hawezi kuangamia kwa vyovyote. Iwe ni ndoa yako, iwe ni biashara yako, iwe ni kitu chochote kinachohusiana na wewe, hakiwezi kukaangamia, hakiwezi kikapotea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sisi tunapambana, tunachotakiwa kupambana watu wa Mungu wake wema. Mnachotakiwa kupambana watu wa Mungu ni kuhakikisha mna submit maisha yenu kwa huyu Bwana. Kwamba Yesu, mimi nimekukubali wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ndio. Lakini sasa ili mambo yangu yasiweze kwenda vizuri, yasiweze kwenda vibaya, ninatamani nikae karibu na wewe. Ninatamani nikupende. Ninatamani nikusogelee maisha yangu yote. Haleluya. Kuwa na kiu na Bwana.
Njaa na Kristo. Unapokuwa na njaa na Bwana, unapokuwa na kiu na yeye, ndipo itakuwa rahisi kwako kusubmit kwake. Mimi naambiaga watu, naambia mimi ni binti msichana. Haleluya. Dunia ina mambo mengi, si ndio? Mambo mengi. Unaweza ukawa unapita barabarani ukashangaa tu mtu psha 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 psha, oya oya oya. Kwani anajua kama mimi mtumishi? Kuna watu kwani wanaelewa? Haelewi. Umevaa zako gauni refu, lakini ya pia pia oya oya oya, tayari changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vyovyote vile lazima tuangalie namna gani ya kuweza kusubmit ourselves to God. Kwa sababu tuko duniani, kuna mazingira hatuwezi kuepukika, hayaepukiki. Lazima tupite katikati ya watu, lazima tutembee katikati ya watu. Kuna mazingira hayaepukiki. Kuna muda unasema tusiende sokoni. Sitaki kwenda sokoni, kakumbane na watu huko, sitaki. Lakini kuna muda inakubidi unaingia sokoni. Ingia sokoni unakutana na watu wa mitaani huko. Miaka na miaka hujaingia sokoni, unaingia na mtu, unakutana na mtu wa mtaani. Sister, Haleluya. Utaanza kumwambia brother, mimi ni mtumishi wa Mungu. Samahani. Samahani aise. Tuheshimiane. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Anakuambia kwani nini? Mtumishi wa Mungu wewe, bora uko tu kawaida. Mtumishi wa Mungu vipi? Sasa unaweza mkaanza kaka, naomba samahani nitakulipua. Unamlipuaje sasa? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa vyovyote vile tunapoamua kusubmit ourselves to God, Mungu anaachilia utiisho ndani yetu. Kwa kuna sehemu tunapita watu wanatuogopa wenyewe tu, hata bila kutugusa, hata bila kufanya nini, wanatuogopa tu. Nini? Kuna utiisho wa Bwana uko pamoja na sisi. Lakini ukienda kichwa kichwa utakutana nao. Haleluya. Na hichi kitu wanawafundisha wake, naambia, msio mnapenda kupigana na waume zenu. Achaneni na hizo habari. Alafu kitu kikishatokea kimetokea. Hauwezi ukakibadilisha. Kimetokea. Yaani kama ni mchepuko, kisha tembea naye. Kisha mtongoza. Utafanyaje sasa? Utalia mpaka lini? Kwani maiti hiyo? Unaililia? Mtu mzima na akili zake timamu alienda akamtongoza kwa akili zake timamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kinachotakiwa ni wewe kuhakikisha una submit yourself to God. Nini? Ndoa yangu isipotee. Watoto wangu wasipotee. Mume wangu asipotee. Ukitegea kidogo tu wanapotea. Na ndio maana tukiwa karibu na Bwana Mungu anatuambia yanayokuja. Omba kwa ajili ya mume wako nini? Sijui, yani wewe Mungu anakuambia tu omba. Sasa Mungu kuna nini? Kuna nini? Omba. Haleluya. Na ndio maana tunafundishwa kuomba kunena kwa lugha. Mwingine anaona kama ushamba. Kama mimi na lugha gani hizi nazo? Lugha gongana, tuelewani hapa. Haleluya. Lakini unaomba in the spirit, ujui Mungu amekwambia tu, unasikia saa nyingine msukumo tu hapa. Nasikia ndani mwangu msukumo wa kuomba kwa ajili ya mume wangu. Kuna kitu gani? Kuna jambo gani? Unaanza kuwaza sasa jambo gani? Au mchepuko. Au unaanza kujiwazisha vya kwako. Ingia omba, pray in the spirit. Haleluya. Omba. Ukiomba huko Bwana mwenyewe ndo anasawazisha. Mungu mwenyewe ndo anasawazisha. Amefanyaje? Ujui. Ila unachojua, you have submitted yourself to God. Na yeye hajakuacha. Amekuwa pamoja na wewe. Kwa sisi, wewe kama mke, kwenye maisha yako hutakiwi kudili na mume wako. Wewe unachotakiwa ni kudili na Mungu wa kwako. Tukisema tudili na vitu, tunapotea. Ndio tunajikuta tunajitusha mizigo isiyo ya kwetu. Yesu amesema tumtwishe mizigo yeye. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na watu wa Mungu hapa.
Amen.
Yes, amka. Amka, acha. Yaani hapa kuna mwingine mtumishi unaongea tu. Unaongea pana.
Neno la uzima lina nguvu kali kama upanga. Mungu anapoachilia neno lake kwako, hilo neno, haleluya, usilipuuze. Submit to it. Submit yourself to God. Submit to that word. Kwa sababu kwa vyovyote vile lile neno limebeba maisha yako, limebeba uzima wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Turudie, nenda kasome kwenye Samueli wa kwanza, soma mstari wa 22.
Samueli wa kwanza 15:22. Na Samueli akasema, je,
Soma kwanza mstari wa 14 na 15.
Samueli akasema, manake nini basi kilio cha kondoo masikioni mwangu na huu mlio wa ng'ombe na usikia? Sauli akasema, wamewaleta kutoka kwa Waamaleki, maana watu waliwacha hai kondoo na ng'ombe walio wazuri, ili watoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako, nao waliosalia tumewaangamiza kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza, tunaenda tunarukaruka, lakini ukisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka huu wa 22 utaona ni jinsi gani ambavyo Sauli alikengeuka akaenda kinyume na neno la Mungu. Sasa hapo kwenye kukengeuka ndio tunasema kwamba you have not submitted yourself to God. Tunaona sasa Sauli hakusubmit, HAKUJIWASILISHA kwa Bwana yale yote ambayo Mungu alisemezana naye. Na Samueli alimwambia mapema kwamba sauti na maneno ya Bwana yasikilize hayo. Haleluya. Lakini Sauli akachukua ya kwake anayoyapenda yeye, mengine akayaacha. Mstari wa 22 tusomee sasa tuone kilichotokea.
Mstari wa 22. Na Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sasa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu.
Anasema naye Samueli akasema, je, Bwana uzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kutii sauti ya Bwana? Anasema haya kwa sababu Sauli alisema vile vinono vinono tutavitoa dhabihu ya kuteketeza kwa Bwana. Haleluya. Na Samueli anamwambia, naye Samueli akasema, je, Bwana uzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kuitii sauti ya Bwana? Ambao ndio tulizungumza mamboni, submitting yourself to God, ambao alimwambia Sauli, Samueli alimwambia Sauli, nisikilize sauti na maneno ya Bwana. Alafu Sauli akaenda kinyume naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Na nimewaambia kutii ndio submission. Sasa watu wengi mara nyingi tunajua story ya Yesu pale Getsemane. Kwamba kile kilichotokea pale Getsemane tunakuwa tunasema mwili roho hii lazi, lakini mwili ni dhaifu. Kwa hiyo na mimi namwambia tu Mungu, Mungu, mwili roho hii lazi ila mwili ni dhaifu. Lakini kiuhalisia sio kwamba umesubmit yourself to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile alichokuwa anakifanya pale Yesu alikuwa ana submit himself to God. Anaambia Mungu, ninayoyatazama ni mapenzi yako. Na Mungu alikuwa atazami Yesu kubear the cross. Alikuwa atazami ule msalaba, alikuwa anamtazama Yesu kusubmit himself to him. Yaani Mungu alichokuwa anaangalia ni huyu Yesu atakuwa tayari kusubmit kwa ajili ya kile nilichomwambia, mapenzi yangu mimi kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaweza kuwa unapambana, mimi nabeba msalaba wangu, yani msalaba kubeba sio issue. Submission of yourself, submission. How do you submit yourself to God? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiweza kusubmit kwa Bwana, itakuwa rahisi kwako wewe kubeba msalaba. Very simple. Inakuwa ni rahisi kwako kubeba msalaba. Lakini changamoto kwetu watu wengi, matakwa yanakuwa na nguvu kuliko Mapenzi ya Mungu. Matakwa yetu yana nguvu kuliko mapenzi ya Mungu. Na hii ni changamoto kwa wake wengi. Yaani sasa hivi mke ukiambiwa jitahidi basi ufunge uombe kwa ajili ya mume wako, mimi sio mimi. Kuna wake wanakuja wanasema mimi nimeshamchoka. Sitaki, siwezi kufunga kuomba kwa ajili yake. Huwezi kufunga kuomba kwa ajili yake, ni wa nani? Unataka wengine ndio wakufungie waombe kwa ajili yake ya kwako? Mume si wa kwako. Unachokaje kufunga kwa ajili ya kwako? Wale mliokujaga nani Morogoro ile last time, tulizungumza vitu vizuri kabisa kipindi kile. Ngabesa nyingine mwanaume anakuwa yuko kwenye cage, yuko kwenye utumwa. Unasemaje ufungi kwa ajili yake? Unasemaje uombe kwa ajili yake? Kwani wewe maombi yako kwa ajili ya mume wako ni kwa ajili ya nini? Kazi tu, afanikiwe kwenye kazi. Maombi yako kwa ajili ya mume wako ni kwa ajili ya mazuri mazuri tu. Muombe atoke kwenye utumwa. Unajua kabisa mume wangu mimi sketi hazimpiti. Hiyo ni changamoto. Sasa ni hivyo spirit iko imemvaa. Kwa hiyo usianze tu kusema nimechoka. Unachokaje? Roho imemvaa mume wako. Pray. Jukumu la kwako, mzigo wako huo. Haleluya. Na ndio maana tunakwambia kuwa rahisi kusubmit kwa Bwana ili iwe rahisi kwako kufanya vitu vya Mungu. Sijui kama naongea na watu mnaonielewa hapa. Naposema yani ukiweza, ukifanikiwa mtu wa Mungu kujisalimisha kwa Bwana, kwamba maana mimi hakuna chochote ninachokiweza, mimi ni mapenzi yako wewe tu ndio ninayotazama. Your will ndio njaa yangu mimi, ndio chakula changu mimi. Chakula changu mimi ni yafanye mapenzi yako. Haleluya. Kwa wakati unafanya mapenzi ya Mungu, Mungu anakuambia mtoto wako hajakaa vizuri. Mungu atakwambia mume wako hajakaa vizuri. Kwa sababu gani? Hataki uharibikiwe katikati ya mapenzi yake. Haleluya. Sasa tunakuwa nje, we are out of the position, tuko nje ya nafasi. Mapenzi ya Mungu yako kule, sisi tuko huku. Mungu anakutafuta huku, wewe uko huku. Mungu anakutafuta kusemezana na wewe juu ya mambo yako kule, wewe uko huku. Una matakwa ya kwako mengine. Yaani unamtafuta Mungu kwa bahati nasibu. Ukisikia maombi ya Anointed Room, mke ombea mume, haya yananifaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia maombi sijui ya kuyajua mapenzi ya Mungu, haya yanihusu. Haya yanihusu. Alafu kwenye maombi ya mke ombea mume siku 20 sijui 30. Haya ufike kwenye sehemu kwamba tunaenda kuombea waume roho sijui za uzinzi au kuombea sijui kitu gani gani. Kama ukipendi, mimi siku ya leo inakuwa ni mbaya kwangu. Uombi. Uombi. Kuna watu ambao walikuwa wanaomba maombi kwa kubagua. Yaani leo anaomba kesho haombi. Haya ya leo Haya ya hivi, yaani hivyo. Haombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mume wa kwako, mtu wa Mungu. Mume ni wa kwako. Pray for him. Muombee ili safari yako iwe nyepesi hapa duniani. Haleluya. Unapata ugumu wa kuishi kwenye mapenzi ya Mungu kwa sababu you don't pray for him. Hata akakwambia tu unaenda wapi? Anointed Room ndio kichwa gani? Kaa hapa. Ungeomba siku nyingi akwambia wale Anointed Room nenda kiusalama tu. Si wengine hapa mnajua kabisa, yani mimi mwingine sasa hapo unawezekana umeaga unaenda sokoni. Sasa imagine inafika sehemu mpaka una nyumba ya kwako. You are the wife, mke. Lakini unaaga unasema uongo. Submission of yourself to God. Haitakutaka useme uongo. Utasema ukweli na Mungu aliye pamoja na wewe atasema tu. Atampa nguvu huyu mwanaume ya kukuruhusu wewe. Sehemu yoyote ambayo anajua kabisa huyu mtu wangu hapa anapoenda anaenda kupokea kitu ambacho nimemwandalia, Mungu atamruhusu. Haleluya. Hata kama hajaokoka. Hata kama hajaokoka. Kabisa nakwambia. Hata kama hajaokoka.
Ndio maana mimi huwa nawatolea hata mfano ambao nilikuwa mimi waga nawatolea mfano nilikuwa na kajamaa naishi nako. Si ndio? Mbona umeshtuka? Yaani unacheka, yani si ni kitu ambacho kinawezekana tu jamani.
Amina.
Haleluya. Nilikuwa na mkaka naishi naye kabla sijaanza utumishi na kuokoka. Na alikuwa hajaokoka, kaka wa watu. Alikuwa hajaokoka. Lakini nilipoanza maombi, wakati Mungu amenikamata kwa ajili ya utumishi, alinikamatia pale kwake. Sogea tuishi. Umesikia? Nilikuwa niko na yule jamaa sogea tuishi. Lakini sasa sio mpango wa Bwana kuishi sogea tuishi. Unajua? Sio mpango wa Mungu, si ndio? Sasa ni wakati niko pale naendelea na maombi kwa ajili ya kujiandaa na yale mapenzi ya Mungu yaliyoko mbele yangu. Kuna wakati nilipata nguvu, na sielewi ile nguvu itoka wapi, ninachojua tu ni Mungu. Lakini nakumbuka nyumba nzima tuliokuwa tunakaa pale, yani yule kaka na mtoto na yule kaka, mtoto tuliokuwa naye pale, alafu tulikuwa na binti wa kazi, waliugua wote nikiwa katikati ya maombi. Na wakati huo Mungu alinizuia nisipike, nisioshe vyombo, nisifanye kazi yoyote yoyote. Alinizuia. Na Mungu alinizuia kwa mapenzi mema ya kwake. Yale yalikuwa ni mapenzi ya kwake. Aliniambia huyu jamaa sio wa kwako. Mimi wewe ndio nakutaka. Yani aliniambia mimi nakutaka wewe. Na huyu jamaa unampotezea muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumzia mapenzi ya Mungu hapa. Kwa hali ya kibinadamu, mtu wa Mungu, tulikuwa tunapendana. Tulikuwa tunapendana. Ananibeba beba, ananitikisa tikisa. Fresh, maisha yanaenda vizuri. Alafu out of nowhere Mungu anakuambia achana na kutikisana kutikisana. Achana na kubebana bebana. Wewe mimi nimekuita nikubebe wewe. Sio huyo akubebe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ko mwanzoni ka kidogo kananipa uzito. Lakini baadaye nikasema God, I'm here for you. Yani I have to submit myself to you. Nikasubmit. Nikiwa pale kwa yule kaka, sijaondoka. Tukawa hatubebani, hatushikani, hatufanyingani ngwengwengwe wala nganganganga. Haleluya. Nikaa niko kwenye maombi. Praying, sipiki, sioshi vyombo, sikwambii usije ukasema sipiki. Mimi Mungu aliniambia huyu sio wa kwako. Wewe wa kwako pika, fua, osha vyombo, shughulika na juhudi zote zinazohusiana na nyumba yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninachokwambia ni mapenzi ya Mungu ya kwangu mimi hapa. Kwa hiyo na wewe ni mapenzi ya Mungu wewe upike. Kwa sababu tayari ushaingia kwenye ndoa hiyo na ni ya kwako. Haleluya. Kwa hiyo nikiwa naomba, uwepo wa Mungu ulifurika kwenye ile nyumba. Ulipofurika wale watu wakaugua wote. Kesho yake waka recover. Waliugua sana, yani sana. Wote, kasoro mimi peke yangu. Haleluya. Nazungumzia kwa habari ya mapenzi ya Mungu na uweza wake. Mtu wa Mungu, ukiyafuata mapenzi ya Mungu, ndio maana nimezungumzia kwa habari ya utisho. Utaingia popote. Popote bila uoga. Mimi yule jamaa, mtu wa Mungu, ametokea mikoa fulani hatari kidogo. Akikupiga jeki hivi usimame. Haleluya. Nakwambia akikupiga jeki usimame. Walikuwa wanamuogopa hata pale kwenye ule mtaa. Lakini just imagine, mimi hapa namwambia Mungu amenitaka mimi kuanzia leo, mimi na wewe tusiwe na chochote, ila nitaendelea kupata kahifadhi hapa kwako kwa hizi siku zilizobaki, ili nijue safari yangu inaendaje huko mbele, kwa sababu sielewi inaenda wapi. Nipe hifadhi kwa muda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Just imagine mtu tu mlikuwa mko kwenye mahusiano, mmeshapata na mtoto, mmeshaanza kuishi kama mume na mke. Ndio? Unafikiri hajaokoka? Unafikiri ni rahisi kukuelewa? Hupiki, hufui, Ufanye chochote. Umekaa kwenye nyumba ya kwake. Siku zote hizo niko mimi ni kuomba tu, ni kuomba tu. Na let me tell you, alikuwa akiondoka ananiacha nimeomba. Anarudi ananikuta naomba. Anaondoka niko naomba. Anarudi ananikuta naomba. Na ilifika sehemu anarudi akinikuta nimeomba, nilikuwa nikiomba nafunga milango. Kwa akinikuta nimefunga mlango, hafungui mpaka nifungue. Kwake. That is God. Submitting yourself to God. Hallelujah. Ni eneo la kwake, nyumba ni ya kwake, lakini the authority of God ikawa juu yake, ikawa juu yangu kwake. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Na lengo sio kwamba eti sijui kwamba jamani mwanaume anataka kumtii. Pale ilikuwa ni swala la mapenzi ya Mungu kwa ajili yangu mimi na ya kwake yeye. Kwa sababu ninavyokuambia, wakati nimeondoka, nimeachana naye sasa, nikaondoka na nikaja kwenye maisha yangu. Alikuwa hajaokoka akaokoka. Pigia Yesu makofi. Mimi niwaambie watu wa Mungu, sijawahi kumwambia okoka. Sikuwahi. Msabato wa watu, nilimwacha. Kaambia, Mungu tu mimi kaniita niende kivyangu vyangu. Lakini naondoka. Aliwahi kuja kwenye gathering kama hivi na aliokoka. Muulize nani aliyemfuata akamwambia okoke. Sijui, lakini ninachojua ule uwepo wa Mungu niliouacha pale uliendelea kutembea na nguvu ya Mungu ikaendelea kubadilisha. Submit yourself to God. Submit yourself to God. Mungu atakupeleka hatua mpaka kuliko wewe unavyojifikiria. Mmekaa wanawake, mna vitu vizito, mna mambo makubwa, lakini kuna vitu vinazuia. Mume akifanya hiki, stress, huwezi kufanya chochote. Huwezi. Kuna watu mmeitwa hapa ni viongozi, lakini no, hamna, yani haumekaa tu upo upo. Lakini ungepewa mic ukazungumza hata kama ni kwenye bunge, hata usingekuwa na watu bungeni. Sasa kuna watu wengine hawajaitwa bungeni wanatetemeka. Wako humo hawajaitwa, sio sehemu yao. Lakini mpo ambao mmeitwa bungeni, sehemu yenu. Ukipewa mic tu pale unazungumza vitu vyenye tija, lakini haujioni. Kwa sababu gani? Kuna dude linaziba wewe kuingia bungeni, na linaziba kupitia nani? Mume wako. Kwanza akianza kuzungumza, wewe una akili? Waga una akili wewe? Yaani unataka kuenda kugombea, una akili? Hizi akili zako unataka kupeleka bungeni, unataka kuniaibisha mimi? Haleluya. Ili kuyazimisha hayo, you need to submit yourself to Lord. Unashangaa Mungu anamtengeneza, anamsawazisha. Alafu mkiingia mna nia mamoja, anasema mke wangu, jinsi ninavyokujua una uwezo wa kuingia bungeni wewe. Mnazungumza maneno yenye tija ndani na mnaelewana vizuri na anakuwa supportive kwako. Mbona nani Tulia, nani speaker wa bunge si yuko bungeni? Mume wake si yuko kule? Haleluya. Na hiyo na uhakika kabisa mume wake yuko very supportive to that woman. Wewe umekaa hapo unakula tu miguu ya kuku. Miguu ya kuku utakula mpaka lini? Haleluya. Hey, usifurahie kula miguu ya kuku. Tuna enjoy kabisa. Haleluya. Mna vitu vikubwa watu wa Mungu, amkeni. Amka. Submit yourself to God. Mungu ameshazungumza na wewe mambo gani? Mungu amesezana na wewe mambo gani? Kuna watu ambao mko hapa mmeitwa kwenye utumishi, huduma tano. Kuna watu mko hapa ni wachungaji, kuna watu mko hapa ni manabii, kuna watu mko hapa ni mitume, kuna watu mko hapa ni walimu, ni wainjilisti. Lakini mnakaa sasa, mimi mume wangu hawezi kuniruhusu. Kwa sababu you have not submitted yourself to God. Hawezi akakuruhusu ndio. Lakini ukiamua kusubmit yourself to Lord, kwamba Mungu, ninatazama mapenzi yako, ndoa haifi, mume hakuachi, na kusudi la Mungu nalifanya. The power of the Lord, uweza wa Roho Mtakatifu, nguvu ya Bwana, hakuna ambaye anaweza kuipinga. Haleluya. Mungu ameliachilia neno lake. Neno la Mungu akiliachilia alirudi bure. Lipo kwa ajili ya kuyatimiza yaliyo mapenzi ya kwake. Kwa Mungu amesemezana na wewe chochote, kamata hapo, submit to it. Shikilia hapo. Tunaishi maisha ya shida, maisha ya kimaskini, afu tunafurahi tena kama Morogoro huku. Leo asubuhi nilikuwa nasema, yaani Morogoro nyie vipi? Mkeni. Haleluya. Tena wake, nyinyi ni wake. Sababu nyinyi ndio mnatakiwa mwanze kuamsha huu mji. Amsheni. Alafu kumbe kuna watu weupe tu huku Morogoro. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna mikoa ukienda unaona tu sura nyeusi mpaka unasema hapa tuingie tu kwenye maombi ya vita. Sasa watu wa Morogoro tuongee. Mke, mimi nazungumza na wewe maneno yenye tija. Mungu kaweka kitu ndani mwako. Hicho kitu unasubiri nini kifanyike? Hicho kitu unakisubiri lini kianze kuchipuka? Amka. Hii Morogoro inakusubiri wewe. Hii Morogoro haina haitusubiri sisi. Inakusubiri wewe hapo. Usilale. Usilale. Kuna binti mmoja yuko kwenye ndoa. Sasa baada ya kuingia kwenye ndoa, Mungu amekuwa sasa anampushi, anasemezana naye. Yaani amekuwa na ile kasi na Mungu. Sasa juzi tulikuwa tunaongea naye, kaja anatuambia, watumishi, ninavyoona nataka ni hii miezi 6 iliyobaki yote nifunge. Kaambia kama ni msukumo unatoka kwa Bwana, funga. Funga miezi yote 6. Lakini mume wake kidogo waga anakuwa na amsha saa nyingine. Yaani kuna muda anamwambia endelea kufunga. Kuna muda akiamka, ama kwenye hayo madini yako, toka kwanza, umefunga, umekondoka, umekongoloka, acha na mifungo. Yaani ni dakika 2 hivi, dakika 2 hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunachompendea yule, huwa anajua tu kwamba kuna kitu kimeibuka kwa mume wangu. Aache. Na tulimpa technique nikamwambia, ukiona kuna changamoto inaingia ndani ya nyumba yako, tafuta wakati ambao mume hayupo, huo ndio ubane huo muda na Bwana. Bana huo muda. Yaani kama ni kwamba niwaambie dada wa kazi, fanya shughuli zote, fanya nini, fanya kitu, kila kitu kwaka, alafu ingia kwenye chumba cha maombi. Pasa katoya, rapa. Yaani hata kama ni masaa 7 mume hayupo, piga maombi masaa 7. Lazima kuna kitu nakisawazisha. Akirudi, mpole. Kama sio yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anarudi anakukuta umepika, anarudi anakukuta umeshafanya vitu vya shughuli zote zinazotakiwa kufanya. Lakini Bwana tayari umeshakaa naye. Na ninajua kabisa ukikaa na Bwana kuna vitu atasemezana na wewe. Hawezi kukuacha. Umeamua kusubmit kwake, hawezi kukuacha mtu wa Mungu. Mungu sio mtu wa hivyo. Mungu hayuko hivyo. Haleluya. Yaani wewe endelea kusubmit. Angalia muda wa mume wako anarudi saa ngapi. Usiharibu huo muda. Mpaka ifike hatua mume wako unamuona sasa hivi mume wangu ni muelewa kwamba akinikuta kwenye maombi hawezi akafanya chochote. Hivi ni vitekniki vidogo vidogo tunakupa tu. Haleluya. Lakini mapenzi ya Mungu yanasema nini? Kwa sababu kuna muda mwingine Mungu anaweza akasemezana na wewe, omba wakati mume wako yupo. Do it. Do it. Usiogope chochote. Mimi nakwambia neno la Mungu, Mungu anapoliachia hataki lirudi bure. Linakuja kwa ajili ya kuyatimiza yaliyo mapenzi yake. Do it. Ndoa yako haitakufa. Haifi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi natamani sijui, yani sijui niwafanyeje, sijui mueleweje. Hapa juzi tulikuwa na Extraordinary Harvest nani Dodoma. Tulikuwa na semina yetu ya Extraordinary. Wakati tunafanya maandalizi ile wiki ya kuendea kwenye ile tukio la Extraordinary, nilipigwa na homa kali. Nilijua tu ni adui. Na nilimjua aliyenipiga hicho kitu. Kwa sababu kabla ya siku kadhaa alikuja kabisa live. Yaani kama uje kabisa unifuate pa pa pa. Alafu katikati ya mazungumzo, sentensi ya mwisho wakati anaondoka akasema, wewe binti unajifanya sana na Roho wako Mtakatifu. Ile sentensi mimi nilinyaka. Nilikamata nikajua huyu lazima tukutane kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ile wiki wakati tunaiendea ile tukio, nikapigwa, nikawa naumwa kweli kweli. Nguvu ya maombi siwezi hata kuomba. Siwezi, yani nakwambia nilikuwa hoi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nilikuwa nikipata nafasi hata ya masaa 2 au nusu saa tu. Yaani nikipata nusu saa tu, sichezi nayo mbali. Naingia kwenye maombi, pasha tapaya, zota paya, raka topaya. Ndani ya nusu saa tu najua kuna kitu kinasawazishwa. Najua kuna kitu kinasawazishwa.
Nusu saa, alafu baadaye narudi kwenye hali ile ile. Saa nyingine naamka saa 5. Najiona niko sawa. Naingia kwenye maombi, napiga maombi mpaka saa 7 pa hali inabadilika. Yaani ilikuwa ni wiki fulani ambayo ilikuwa ni tete kweli kweli. Ilikuwa ni ngumu. Lakini mwisho wa siku kile walichokuwa wanategemea watakizuia, hakuna aliyekizuia. Mtu wa Mungu, neno la Mungu likija halirudi bure. Halirudi. Mimi waga naambia watu, naambia mimi kufa sifi. Uniui binadamu. Haya, wakati sijaokoka walitajaribu kuniua, wameshindwa. Sasa hivi nimeokoka, unafikiri wananiweza? Hamna namna. Yaani watazunguka, watafanya wanavyoweza, wanafanya kile wanavyoweza. Mimi ni mbegu isiyoharibika. Nimechuka kutoka, nimeshushwa na Bwana. Sijajileta mtu wa Mungu. Sijajileta. Kwa siogopi mimi kufa, siogopi. Yaani eti mtu ananiambia sisi watakuua sijui nini. Hauwezi, hamna mwanadamu yeyote anaweza kuniua mimi. Hayupo. Hayupo. Haleluya. Na kutengenezea mazingira kwamba submit yourself to Lord, kwamba mimi hakuna mtu atakayeweza kuua ndoa yangu, hayupo. Hayupo. Mtu akusema tu kwamba anamuua mume wangu kwenye uchumi, kwenye nini, hayupo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Lazima tujue kukaa na Bwana na neno lake. Ameshajiachilia kwako. Kwa nini uogope? Kila siku Mungu anasemezana na wewe. Kila siku Mungu anasemezana na wewe. Mwanangu, mwanangu. Alafu kirahisi tu mtu nakuua, unaniua. Unajua nimetoka kuongea na nani? Ua uone. Ua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, ndivyo tunavyotakiwa kuwa wana wa Mungu. Hatupaswi kuogopa. Na neno kwenye Biblia la usiogope liko sana. Halijawekwa kwa ajili ya kina Yusufu na kina Musa tu. Limewekwa kwa ajili yetu sisi na wewe. Mungu anakuambia usiogope, acha kuogopa. Kwamba mimi ndoa yangu, siogopi. Ninasimama kwenye mapenzi ya Bwana. Nitaishi maana vile Mungu anavyotaka niishi. Na ndoa yangu itakuwa vizuri. Watoto wangu watakuwa vizuri. Watayaishi mapenzi ya Bwana. Watayatumikia mapenzi ya Mungu. Mme wangu kabla hajadondoka, kabla hajadondoka atamjua Bwana.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikae kae tu. Usikae tu. Juzi nilikuwa naambia watu, naambia mimi Mungu aliniambia nisiende nyumbani kwetu. Sikumbuki ni miaka mingapi, lakini miaka kadhaa. Wakati nimeanza huduma, alinizuia nisiende nyumbani kwetu kwa baba na mama yangu. Kwa hali ya kawaida hayo ni mapenzi ya Mungu. Kwa hali ya kawaida unafikiri baba na mama anakuelewa? Anakupa na maandiko. Anakupa na maandiko kabisa. Waheshimu baba na mama yako. Kwa nini unashindwa kutuheshimu? Tunakuita nyumbani. Tunakuita nyumbani, kwa nini utuheshimu? Hapa ndipo patamu, kwa sababu Biblia inasema mtii mume wako. Alafu mume anakuambia nisindikize ba. Haleluya. Contradiction. Patamu hapo unasema Mungu ulisema nimtii, wacha nimsindikize. Eh? Haleluya. Submit yourself to God. Utajua ni sehemu gani Bwana anapokuambia umtii mume wako. Haleluya. Utaelewa vizuri mtu wa Mungu. Utaelewa. Kwa sababu kuna mtu mmoja, kuna kipindi kuna dada mmoja kuja sema, yani mume wangu ananiambia nimsindikize akiwa anaenda kwenye pombe, nimsindikize kwenye pombe. Sasa na mimi neno la Mungu linaniambia nimtii mume wangu, nifanyeje? Kwa hiyo alikuwa anamsindikiza mume wake kwenye pombe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana mimi nakwambia ili mambo yako yaweze kuwa mepesi, submit yourself to Lord. Kwanza mume wako hata kuja kukugusa kuambia nisindikize kwenye pombe, hawezi. Ukishaanza kukaa karibu na Bwana, mume wako kuna namna tu ataanza kukuheshimu, kukuogopa. Haleluya. Sio kukuogopa kwamba yani au kukuheshimu kwamba yani kwamba wewe unakosa heshima kwake. No, hofu ya Mungu. Ule utiisho tunaozungumzia utakuwepo kati ya kwako wewe na mume wako. Na ndani mwenu mnakuwa na usalama, kunakuwa na shwari, kunakuwa na peace.
Haleluya. Amua kubadilika mke. Amua kufanya nini? Usiseme tu watumishi mimi naomba. Omba mpaka uone matokeo. Usiombe tu kawaida. Naga nawaambia wake, unasema hivi, unasemaje unaomba tu kawaida? Una mtoto anakutegemea. Una mume anakutegemea. Wengine mna watoto zaidi ya mmoja. Mna watoto watatu, mna watoto wanne, wawili. Unafikiri una muda wa kurelax? Hauna muda wa kurelax, bado hujajua mapenzi ya Mungu. Na ndio maana nikakwambia ili uweze kwenda vizuri na Bwana, jua mapenzi ya Mungu alafu usubmit kwenye mapenzi ya Mungu. Itakusaidia sana kurahisisha maisha yako. Sana. Sisi tuna watoto. Tuna watoto. Lakini mara ya mwisho kuonana na hawa watoto ilikuwa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 4. Tena tuliwaita. Tuliwaita tu sehemu tukamwambia njooni. Toka hapo hatujaonana nao mpaka leo. Na kuja kuonana nao mwezi wa ni wa sita au wa saba? Wa saba. Tukitoka Tabora ndio twende Arusha tukaonane nao. Kwa hali ya kawaida unafikiri hii imekaa sawa? Wewe una mtoto unajua jinsi gani you love your kid, you love your baby. Si ndio? Lakini nikwambie mtu wa Mungu, chochote kile kinachotaka kutokea kwa watoto wetu, Mungu hajawahi kutuficha. Hajawahi. Yaani tunaweza tukata saa 8, umesema saa 8 za usiku huko kwenye maombi mengine, Mungu anasema ombeni kwa ajili ya watoto wenu. Ombeni kwa ajili ya mtoto fulani. Ombeni kwa ajili ya huyu. Tunaomba. Yaani kutupigia simu, mtoto fulani ameamka, anaumwa, hali yake ni mbaya, sijui nini. Tunaambia msipeleke hospitali, wenyewe wanaamua kwenda kupeleka. Kila mmemkuta kuna nini? Hamna ugonjwa wowote. Tunaambia usipeleke hospitali. Haleluya. Lakini sisi tumesubmit ourselves to Lord. Tukienda muda ukifika wa kwenda kukutana nao, we do what it takes. Yaani tunafanya kile kinachotakiwa, kinachotupasa kufanya kwa ajili yao. Kwa sababu huwa tuna muda wa relaxation, tuna muda wa kukaa pamoja na watoto. Huo muda huwa tunautumia ipasavyo kwa ajili yao. Haleluya. Ili tukiondoka tumeondoka. Ndio kazi yetu, ndio mapenzi ya Mungu kwetu, sio ya kwako haya. Haleluya. Ninachokufundisha ni kwamba usiangalie mazingira. Usiangalie mazingira. Hapa katikati hapa juzi, yani ni wiki hii nafikiri. Wiki hii tu mimi hapa. Watu wa Mungu. Mtumishi ndio naweza nikasema yani kwenye masuala ya watoto, yani yeye na watoto, yani hata angepewa watoto akae nao masaa na masaa. Yani hata tukirudi nyumbani watoto kwenye mambo ya michezo, sijui nini, sijui vitu gani hapa. Tukirudi nyumbani. Nasikia mami, auntie, sijui nini. Mimi wakija wanakuja kwa ajili ya nguo. Tunavaa nguo gani? Tunatoka leo tunavaa nguo gani? Mimi nguo najua za kwao zote. Yaani leo naweza nikawapa nikamwambia wavalisheni hii na hii na hii na hii. Zote. Lakini habari za michezo sijui tubiduke, tuinuke, tuibinuke, hiyo si kwa kweli sina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilimshukuru Mungu kwa kuweza kunisaidia. Yaani kuweza kuniambatanisha na mtumishi wa Mungu kwa sababu yeye hayo mambo anayaweza. Yaani sasa haya tuinuke tukae. Tuinuke tukae. Tuinuke. Naambia ni kweli muinuke mkae. Haleluya. Wanafurahi, wanasikia la, alafu wanaambia haya nendeni mkale. Wanaenda wanakula wanasikia furaha. Alafu baadaye wanarudi tena tucheze. Naambia mimi naweza nikamwambia baadaye mtarudi. Haleluya. Anaamua sasa yeye awafuate tu. Haya twendeni nje tukacheze. Mimi labda football.
Naambia haya, piga ngapi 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 piga. Nikichoka naambia kila mtu aendelee na maisha yake. Kwa wana namna yao ambao wanakuwa wanaona huyu. Sasa hapa katikati hapa juzi niliwakumbuka sana. Sijawahi. Yaani toka tumeanza huduma najua kwamba ni lazima kuna wakati natakiwa kuwa nao, kuna muda natakiwa kuwa nao, lakini hiki kilichotokea yani nilijua ni shetani. Shetani. Nilimwambia mtumishi nikamwambia, moyo wangu umewakumbuka watoto kuliko kawaida. Sielewi, yani hapa ndani nasikia Na hakuna namna ya kusema tunaweza tukawaita, hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani unaona kabisa kuna kitu yani unaona kabisa yani pamebana. Yaani kama nisafiri mimi nichukue gari niende Arusha mara moja nikachungulie nirudi. Lakini nilijua kabisa sio Mungu. Nilijua kwa sababu kwa hali ya kawaida unaona hapa alikuwa anataka kunitega nidondoke. Ila sijadondoka. Yaani mimi Mungu ananipenda. Hii. Kuna watu tunapendwa Bwana. Kama mkao na wao kupendwa. Unataka kudondoka tu hivi kidogo Mungu anakushtua wewe utadondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilijua tu huyu sio Mungu. Kwa sababu gani? Kuna kazi iko mbele inayonihitaji niwepo. Sasa hichi kitu kimetokea wapi? Nikaingia kwenye maombi kupangua. Yesu aliingia kwenye maombi pale Getsemane kupangua. Haleluya. Alijua kabisa ibilisi ananizuia mimi kusubmit myself to God. Kwa aliingia kwenye maombi kupangua ili aweze kuhakikisha ana submit himself to God. Akapiga maombi. Wakina Petro anamwangalia, wamekoroma, wanakoroma. Yeye alikuwa anapiga maombi kwa ajili ya kusubmit himself to God. Na baada ya kumaliza pale akaona hii naliendea tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna muda unabanwa sehemu, pray. Kuna muda Mungu anakuambia submit here, submit to me. Na unaona kabisa mazingira yanakuwa kama yamekubana, yanakuwa kama magumu. Pray. Omba. Omba ili uweze kupata nguvu ya kuweza kusubmit. Ndio maana nikakwambia hichi kitu au kiwezi kwa namna ya kimwili. You need to be in the spirit. Haleluya. Ni mambo ya kuwa lazima uwe rohoni, kwa sababu shetani kwa namna yoyote ile hakutaki wewe uyafanye mapenzi ya Mungu. Hawezi. Hawezi kupenda shetani kukuona wewe unafanya mapenzi ya Mungu hata siku moja. Kwa unapoyaendea mapenzi ya Mungu, kuna muda Mungu anakuambia jambo fulani, lakini moyo wako unakuwa mgumu kulifanya. Pray. Pray ili uwe na wepesi wa kusubmit yourself there. Haleluya. Omba hata kama hujui ninaombaje, nena. Shata paragadoya. Zota paya katika jina la Yesu. Ninaenda kinyume na kila kinachosimama juu yangu mimi kutokuendea mapenzi ya Mungu. Ninavunja na kuharibu kila mipango ya adui. Ninaharibu na kukata na kuteketeza kila aliyesimama mbele yangu kwa ajili ya kunizuia nisiweze kusubmit myself to God. Ninaharibu. Haleluya. Pray watu wa Mungu. Yaani usiadharau maombi hata kama ni ya dakika moja, usiadharau. Yana nguvu ya kuweza kukusaidia wewe kutoka hapa sehemu ambayo ungeshindwa. Sio kadharau. Ndio maana saa nyingine uko kwenye gari, unapata dakika moja tu kusema katika jina la Yesu, gari inakaa ina stop. Na ulikuwa unatakiwa kupata ajali. Lakini tu ile neno katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, gari ina stop. Haijaja tu hivi hivi, ni kitu kimeamsha mpaka kutamka hayo maneno. Spirit. Roho wa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika jambo lolote unaloliendea mtu wa Mungu, ukiona kuna kaugumu, usianze kutafuta vikundi vya maombi. Yaani mpaka umeona hali imekuwa mbaya tetetete, ndio utafuta vikundi vya maombi. Mnaamini vikundi vya maombi. Yaani kuna kikundi cha maombi, kuna kikundi cha maombi, niko tunaomba wewe. Dunia hii, Tanzania hii, Morogoro hapa, milima ya Uluguru. Haleluya. Au huko Morogoro hamna wachawi?
Huko Morogoro hamna wachawi. Wewe ukimwona tu mtu yuko posho tapa, sotapa, unajua huyu ananifaa kwenye nani kikundi changu cha maombi. Naomba nikuweke kwenye kikundi cha maombi. Utatapeliwa. Na mimi nikuulize, toka umeingia kwenye kikundi cha maombi, toka umeingia kwenye kikundi cha maombi, kuna kitu gani yani unaona kwamba kuna improvement yoyote? Kama hamna improvement, toka. Toka. Unapoteza muda. Umejiingiza tu kwa kujipa moyo kwamba wanaweza wakanibeba kwenye maombi. Mtu wa Mungu, pastor, mpate mtu wa kukubeba kwenye maombi. Mungu awe amemshusha. Nafikiri tu kila mtu anaweza kukubeba kwenye maombi. Nani? Yeye mwenyewe ana kwake ya kumbeba, ya kujibeba naye. Saa ngapi ya kubebea kwako? Ni rahisi tu wewe kupigia simu. Jamani napita kwenye wakati alafu ni rahisi yani unajiachia kweli kwenye group. Kakitu kadogo, mwanangu jamani Kulwa anapitia kwenye hali mbaya, naomba mnibebe. Akubebe. Watakubeba wewe na mwanao. Haleluya. Unakuta yani mkiamka wewe na mwanao wote hamueleweki. Mmebebwa, yeye ulitaka kumbeba. Wamekubeba yeye. Sio wepesi tu kwamba mnabebana kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Vikundi vya maombi, yani mpaka unaona kweli hichi ni kikundi cha maombi. And you are strong in kweli kweli. Bwana wewe amekuongoza. Na sio ile ya kwamba nimepata amani. Ni yani unataka vitu vyepesi vyepesi, urahisi urahisi tu. Kwamba ngoja niingie watakuwa wananibebaga kwenye maombi. Nani? Yeye mwenyewe mume wake anamhitaji. Yeye mwenyewe ana watoto wake wanamhitaji. Haujajua ukoo wake aliotoka. Kama kuna mizimu inamtafuta, inataka kumla. Au anamwambia nibebe kwenye maombi. Yeye mwenyewe kuna mizimu inamtafuta imle. Ya kwao. Haleluya. Sio mepesi tu kujiachia. Sio mepesi. Hata kama utawaambia nibebe kwenye maombi, na wewe jibebe. Tena usijiaminisha 100% kwamba nimebebwa. Kabisa. Yaani usije ukajiwekea 100% kuna mtu ananibeba. Hiyo toa kwenye maisha yako kabisa. Usije, yani akitokea amekubeba, mwambie Yesu asante. Lakini akilini mwako usije ukajiaminisha kwamba kuna mtu ananibeba kimaombi. Haleluya. Shetani anakupenda sana. Yaani anakuchukia, basi sema anakuchukia sana, yani kwamba huyu ngoja nimwache aende kwa Bwana. Anakuchukia kiasi hicho. Akuache tu ubebe na watu kwenye maombi. Unawaambia watu nibebe kwenye maombi, hasira linainuka pa. Akiingia kwenye maombi anakuona tu kama lidude dude fulani hivi. Lidude dude fulani hivi. Kila akiingia kwenye maombi, huyu mama nani? Huyu mama nani? Atakubeba kwenye maombi saa ngapi? Jibebe mwenyewe. Haleluya. Mkikutana mtasalimiana vizuri, lakini hakwambii wakati naingia kwenye maombi nilipata hasira juu yako. Hawezi kukwambia. Binadamu tuna mambo mengi. We have a lot of issues. Kuna vitu vingi. Haya usije ukasema kwamba unajua jamani walokole, sisi walokole unajua jamani. Yani wewe ulokole wa kwako usiufananishe na wengine. Jijue kivyako vyako wewe. Hao wengine waombe neema ya Bwana. Haleluya. Yaani waambie tu neema ya Bwana iwe juu yako. Lakini kujisalimisha kwa mwanadamu, ninakushauri kabisa usije ukathubutu. Kwanza wana usingizi. Wao wenyewe wana usingizi. Amefikia hatua ya kusema na yeye masaa 7 8 anakuombea wewe peke yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni kitu ambacho unatakiwa ujitambue. Amka, pambana wewe mwenyewe. Jipambanie maisha yako wewe mwenyewe. Sio ni rahisi tu kusema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Lini? Lini wewe na nyumba yako mtamtumikia Bwana lini? Mme sasa hivi anajitafuta mapolini. Watoto usiku wanaota ndoto za majinamizi hayaeleweki. Hapo mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana lini? Anza kumtumikia, submit yourself to Lord ili watoto wako waanze kumtumikia Bwana mapema hivi. Sasa hivi kuna watu ambao watoto wao wanamtumikia Bwana sasa hivi.
Na ni miaka, sio kwamba eti mpaka afikishe miaka 10, miaka 20, sasa hivi. Haleluya. Watoto wetu sisi nyumbani tumewawekea timetable. Kabla asubuhi hawajaenda shule au kufanya mashughuli zozote zile, kama ni weekend, ni lazima kila mmoja aingie kwenye chumba cha maombi aombe. Na kabla hajaomba lazima asome neno la Mungu. Some neno la Mungu. Ukimaliza kusoma neno la Mungu, ingia kwenye chumba cha maombi, omba. Na ukimaliza, yule mkubwa wa wote awashike wote mikono, awaombee wote kwa ajili ya safari ya kule wanakoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa staili hiyo wameanza kubadilika. Wameanza kubadilika. Mimi kijana wa kwangu mimi ni mtu wa shughuli nyingi. Anaekaeka kama mama yake. Haleluya. Yaani unaweza ukamkuta nje anapiga, amechukua jiwe, anaanza jiwe ndio kageuza mpira. Anapenda football. Kwa anageuza jiwe kwa mpira, anapiga tu pa jiwe. Hana habari. Nisikimponda mtu yoyote basi. Hana habari. Shuleni walimu waishapiga simu. Your kid, your kid, your kid, your kid. Lakini ukija kujua ni kitu gani amebeba ndani yake, na ndio kinachomfanya anakuwa vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa hii hatua walioanza, hichi kitu tulichoanzisha, wamekuja juzi wanatuletea kadi za report award. Amepewa award ya kuwa na discipline shuleni for the first time. Hallelujah. Nilicheka mimi mwenyewe nikasema Bwana, kumbe wewe ni hatari. Hallelujah. Kapewa award ya discipline, kapewa award kwenye mathematics na mwenzake wamepewa wote award. Issue ilikuwa kwa huyu kijana huyu wa kwangu. Discipline ilikuwa ni changamoto. Yaani akakaa hapa, akahamia hapa. Akatulia hapa, akahamia huko. Yaani yeye darasani ni mahangaiko, naambia tu, yaani yeye anaga sehemu maalum ya kukaa, yaani utaambiwa, yaani jamani, haya akakaa hapa na akachukua hiki kaina. Yaani unaweza ukampa leo, unamwambia njoo na begi vizuri kabisa, hizi peni zote njoo nazo vizuri. Hakumbuki ameacha wapi hata kimoja. Haleluya. Lakini karudi sasa hivi yuko vizuri, anakuwa na discipline. Talking to him, a smart man, very smart. Anaanza kuzungumza kabisa kiutu uzima, anaongea kiutu uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, hawa watoto hawa wanajua, wafundisheni, waelekezeni. Haleluya. Yaani fanya is a lifestyle. Fanya waanze kuzoea kwamba ndio maisha yetu haya. Hichi ndio kitu tunachotakiwa kukifanya. Hili ndio jambo tunalotakiwa kulifanya kila siku asubuhi kabla tujaenda shule. Tunatakiwa tufanye hivi, tunatakiwa tufanye hiki, tunatakiwa tufanye hivi. Na sio tu kusoma neno. Kabla hawajaenda shule, kila mmoja ana shughuli zake za kufanya za nyumbani. Mapema asubuhi wanaamka, huyu anaenda kwenye hiki, huyu anaenda kwenye hiki, huyu anaenda kwenye hiki. Wakimaliza wanaingia kwenye maombi, wanasoma neno, wanaenda zao shule. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huo wewe umesubmit yourself to Lord. Mtoto wako unafikiri ataacha kutii? Atatii. Atakuwa kila kitu unamwambia anafuata. Anaelekezeka. Nini? Kuna nguvu ya Mungu inayofanya kazi. Kwa sababu wewe mama tu umeamua kusimama kwenye nafasi. Haleluya. Kwa hiyo amka. Amkeni wa mama wa Morogoro, amkeni. Amsheni hii Morogoro. Sifra, haya ni magari yenu. Ni ya kwenu? Eh? Au ya walimu hapa? Wangapi wamekuja na magari ya kwao? Nyosha sasa gari la kwako tena unaanza kulionea haya. Nyosha tu hivi. Wow. Wale ambao hamna magari.
Hauna gari? Na wewe hauna gari? Na wewe hauna? Mungu awape magari.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Kupokea magari ni rahisi, amina, tunapokea. Lakini sasa submission ya kwako kwa Bwana ni ya muhimu sana. Si ndio? Yaani wakati unapokea magari, submit to your Lord. Itakuwa ni vyema sana. Kwa sababu kwenye submission ya kwako kwa Bwana kuna magari zaidi ya hili limoja unalolipokea sasa.
Amen.
Utapata mengi zaidi.
Amen.
Na mkoa wa Morogoro utabadilika kupitia wewe.
Amen.
Jamani, apartment imeshindwa kujenga Morogoro? Kweli? Mwakani tukirudi tukute apartment.
Amen.
Haleluya. Kitu cha kawaida kabisa hichi. Jambo la kawaida kabisa. Yaani hii ni challenge tumekuachia. A simple work. Mwakani tukirudi tukute apartment.
Amen.
Na tuifikie hiyo hiyo apartment. Si utaingia kwenye mtandao utaiweka. Lakini tutakuja huko kwenye mtandao tutaje haya hapa. Mpya. Haleluya. Si mnataka kuwa nayo? Hey. Kweli Morogoro hamna apartment? Masikitiko. Au nyie mambo ya apartment sio sana? Eh? Ni sana? Yes. Wake up. Amka. Jengeni basi. Mimi na uchungu. Kufika kwenye mkoa hamna apartment, napata uchungu sana. Na huwa namwambia Mungu, Mungu hebu mkumbuke hata mmoja. Kumbuke hata mmoja tu. Tupate apartment nzuri. Sisi tunapata changamoto kwenye mahoteli. Ndio maana we prefer sana apartments. Tunajua tuna maombi ya asubuhi kila siku. Na sio asubuhi. Usiku mimi maombi yangu aga yaekaeka. Na kaja kwa pa! Hotelini. Napigia simu. Tunaomba mtupunguzie sauti. Sasa niko katikati ya maombi. Unanikata steam ya maombi. Haleluya. Nianze kuomba. Siko hivyo, mimi sijazoea kwamba hivyo. Yaani nikianza kuomba sifiki popote. Ningeomba pasha tabaya, sota baya. Choni paka tata. Najiona naomba sasa kwenye hoteli za watu. Ukiwa kwenye apartment umewekwa ya kwako peke yako unaomba una free. Unakuwa la. Haleluya. Amkeni wa Kristo. Jengeni apartments. Sio kitu cha kufanya wewe ni mtumishi. Mataifa wanajenga. Wewe uliye na Kristo ushindweje? Haleluya. Jenga. Sikuna wafanya biashara hapa? Eh? Amkeni. Usiishie tu kwenye biashara ya kuuza tu kuku. Usiishie kwenye biashara ya kuuza tu nini miguu ya kuku. Dagaa huku sijui mnauza vitu gani? Machungwa, tumeona machungwa, watermelon. Nenda mbele zaidi. Piga hatua zaidi. Mwanza tulikuwa tunaimba hivi hivi tu, jengeni apartment, chukua magari. Juzi tumetoka Mwanza, mmoja kaja akatoa shuhuda amepata gari lake. Haleluya. Kwa usipuuzie hichi kitu. Niko kwenye madhabahu hii, mtu wa Mungu, nakutamkia kwa jina la Yesu. Kajenge apartment. Haleluya. Mungu awabariki.